Wa eneo bunge hilo uligubikwa na madai ya wizi wa kura pamoja na licha ya idadi ya wapiga kura kuwa ndogo mno. Hamasa zilipanda katika vituo mbalimbali huku baadhi ya viongozi wakijipata matatani. Rashid Abdalla alishuhudia patashika hii na hii hapa taarifa yake.
Shughuli iliyoanza kwa utaratibu majira ya alfajiri ilibadilika mida ya saa 4 hivi, huku baadhi ya viongozi wakishtumiwa kwa madai ya kutumia pesa kuwaonga wananchi kumpendelea mgombea fulani.
Sisi hatupeani pesa na hatutaki pesa ipeanwe. Wacha wananchi waamue kivyao vile wanataka na kiongozi ambaye wanataka kumchagua.
Is if you find anybody who's holding money who wants to bribe, it is your right to make a citizen's arrest.
Kizaazaa kilishuhudiwa maeneo ya Lindi, vituo vya kupigia kura vikibadilika na kwa uwanja wa paka mshike panya, hali ambayo imeshutumiwa vikali na viongozi wa Jubilee.
The voter in Nairobi is way smarter than they want us to imagine.
I thought we had turned the corner of associating violence with elections. I thought we had become mature as a country to a point of allowing others to exercise their democratic right, whether they agree with us or they do not agree with us.
Ingawaje polisi walijitakasa kwa usaidizi wa wananchi walipofanikiwa kuwatia mbaroni watu wawili waliodaiwa kuwahonga wapiga kura.
All we are looking for is an impartial process so that the people of Kibra get an opportunity to elect a leader of their choice.
Jukumu ambayo iko mbele yetu ni kuunganisha wana Kibra.
Watu wajitokeze kupiga kura kwa sababu ni haki ya kila Mkenya na mambo itakuwa sambamba.
Haya kijiri, foleni zilionekana kukosa watu, jambo ambalo baadhi ya wadadisi wanadai ilichangia mihemko kutoka kwa wanasiasa. Chama cha ODM kikidai Kibra ni ngoma yake.
We are in our bedroom, and I want to urge our people to protect our bedroom against infiltration by strangers and outsiders.
Any candidate that is being associated with malpractices could face sanctions.
Naam, ni eneo ambalo liweza kuminiwa sifa na wadadisi wa masuala ya kisiasa kutokana na utulivu na ukomavu wakati mawimbi ya kisiasa yalipokuwa yanavuma katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibra, ikizingatiwa mihemko ya kisiasa ambayo imeweza kushuhudiwa tangia nchi kuweza kupata uhuru. Lakini asubuhi ya leo mambo tofauti yameweza kushuhudiwa, huku madai ya kisheheni ya udanganyifu au wizi wa kura. Ama kwa hakika matarajio au kesho ya kizazi kipya cha Kibra, nazungumzia watu 185,777 yapo mikononi mwa wana Kibra 118,658.